Lakini mama, hivi unajua kama Mary ni mtu mzima na Frank ni mtu mzima? Kwa hiyo wanajua kabisa wanachokifanya wale.
Usiseme hivyo bwana. Hii kitu itatu affect sisi wote.
Mimi naona.
Na leo ndani ya Jua Kali leo tunaona Mama Bill akizungumza na kumwambia Bill kwamba haifai kuonyesha kitu kama kile na Frenki alichokifanya kitu kile sio sahihi, lakini Bill anachokizungumza na kusema kwamba kile kitu mbona wale wote ni watu wazima na wanachokifanya wanakielewa. Lakini tukirudi katika upande huu tunaona Bill anazidi kuzungumza na kumsisitizia mama yake na kusema kwamba wale ni watu wazima na wanaelewa wanachokifanya, lakini mama inaonekana naye anaweka pingamizi kuhusiana na swala la Frenki na Madam Mel. Na je, unadhani swala hili litawezekana? Kwani tunajua kwamba Frenki anampenda sana mtoto wake na mama huyu anazidi kusisitiza. Lakini pia kama mna kumbukumbu, hata mzee naye profesa alizungumza na kusema kwamba wewe Frenki, kama unahitaji mtoto huyu aendelee kuishi basi na kuomba uachane naye, na kama unahitaji kuwa mtoto huyu umpoteze basi endelea na mambo hayo. Lakini leo tunaona mama naye akizungumza na Bill na kumwambia kwamba ajitahidi kuzungumza na Frenki ili mambo yakae sawa, yaani hahitaji tena kuona mwanamke yule anazidi kupitia wakati mgumu sana kwa Michael. Lakini tukija katika upande huu leo tunapata kuona familia hii ikiwa imetulia, na leo tunapata kumuona Ana akiwa ametulia na familia ya Diba, na leo tunaona kwamba familia hii ikiwa inazungumza na kusema kwamba mimi mjomba mtu anasema kwamba yeye anahitaji kufanya kitu ambacho kitaweka mambo sawa. Lakini pia tukija katika upande huu leo tunapata kumuona bibi huyu ambaye yupo na Femi, na leo tunaona Femi akizungumza na kusema kwamba yeye yupo salama na sio kitu kingine, lakini yeye kuna kitu ambacho anamficha Mwamba, na pia na bibi huyu anahitaji kumpeleleza na ajue siri hiyo ambayo anamficha Luka. Na Femi anatuambia kwamba yeye ni mzima na yupo sawa na sio kitu chochote na wala ana tatizo lolote. Na je, unadhani ni kweli? Kwani sisi tunajua kuna siri ambayo anatuficha. Na je, unadhani Mwamba akijua atachukua maamuzi gani? Kwani tunajua yeye anampenda sana mwanamke huyu, lakini mwanamke huyu naye inaonekana hawezi kumpa siri zake Luka. Na je, unadhani Luka akijua itakuwa vipi katika series hii bomba sana? E bwana, na leo tunarudi huku apata kuona mjomba akizungumza na kusema kwamba yeye anahitaji kutumia elimu yake ili kuweka sawa mambo haya, kwani anaona wakiendelea kukaa kimya watakuwa wanapoteza muda na sio kitu kingine. Na leo tunarudi katika upande wa Femi. Leo tunaona kwamba akizungumza na kusema yeye basi anaomba apokee kitu hichi, lakini madam inaonekana akijibu asante, mimi sina cha kusema na pia nashukuru kwamba wewe umeamua kupokea, mimi sina chochote cha kukupinga. E bwana we, unadhani katika series hii mambo yatakuwaje? Maana tunaona kila siku mambo yanabadilika, na leo tunapata kuona bibi huyu anazidi kumchimba taratibu Femi ili apate suluhisho la mambo yanayoendelea kati ya Luka na Femi. E bwana we, series hii inazidi kutuweka katika wakati mzuri na bomba kabisa. Na leo tunarudi katika upande huu tunapata kumuona Mwamba ambaye ni mdogo wake wa Diba, na leo tunaona kwamba akizungumza naye akiwa anaona kama swala hili wanamfanyia ukatili blaza wake. Lakini pia tukirudi katika upande huu leo tumeonyeshwa kiasi gani bibie naye kazungumza kwamba maadili ya familia hii hayaendani na familia yake. Bwana we, kama wewe ni mpenzi na mdau, usisahau kusubscribe ili ujiunganishe moja kwa moja nasi, na hapo ndipo utakuwa ukijipatia series bomba.